Yes, bana.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na tumetoka kumsikiliza mtu mzima Manfongo na bado tunaendelea na mastori ya town. Na leo bwana tuko na mtu mzima Bushoke, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Fleva wa kitambo hicho ambao aliwahi kufanya vizuri sana na sasa hivi ametoka na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Goma la Ukae.
Yes, nimeshtuka kidogo kuisikia hii ngoma Goma la Ukae kutoka na video kutoka. Nilitegemea kusikia kolabo ya Q Chief na Bushoke ambayo of course ni kolabo iliyorekodiwa ilikuwa ni mwaka 2015 na producer Man Water pale Combination Sounds. So baadaye naona tena Bushoke amekuja kutoa rekodi as a solo artist badala ya ile kolabo yake na Q Chief. Kwa nini?
Mimi na Chila wala sio kwamba mafahali wawili, mafahali hao wanakaa zizi moja fresh. Mimi na Chila mara nyingi watu wanatuona pamoja, tuna share ideas, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu yuko tofauti, hajafanana kama hata mapacha wako tofauti. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukatofautiana, lakini hatujawahi kutofautiana vile. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, yani tupo karibu. Hata huko kutofautiana sitafuti, yani sema sometimes unaweza mtu ukaamka vibaya, labda mimi siko kwenye mood nzuri, labda nimeamka nimenuna au yeye kaamka kanuna siku hiyo. Kwa hiyo ni vitu hivyo, lakini kugombana hatujawahi. Na hiyo project tulifanya kwa mapenzi na sio project ya kwanza, tushafanya ya kwanza hatujaitoa. Tunakuwa very careful kwamba mimi na Chila tunapoona kwamba tuna release kitu lazima kitu kiwe kikubwa. Kwa hiyo ngoma tuliifanya na ni nzuri, inaitwa Niache Kidogo. Sema Chila naye alikuwa busy kipindi tunataka kufanya video akawa amesafiri. Lakini ngoma ipo, na uzuri wa mimi na Chila tunafanya nyimbo ambazo hazichachi, yani nyimbo ipo. Kwa maana hiyo siku yoyote hata iwe mwaka wote tunasema bwana hii ngoma mje tuchukue tuifanyie, watu watasema ni ngoma mpya. Yeah, hatujawahi kugombana. Hatujawahi kugombana, sikumbuki yani hata yeye mwenyewe ukimwambia hicho kitu atakwambia hatujawahi kugombana. Hatujawahi yani, na watu wengi watashangaa Chila. Watu wengi atasema watu wengi huwa wanazinguana naye, lakini mimi hatujawahi. Ananiheshimu na namheshimu sana, na najitahidi kwamba tusivunjiane heshima kwa sababu mwanamuziki ambaye namkubali. Najitahidi tugombanie nini, japo binadamu anaweza akagombana, lakini najitahidi tusigombane, hata tugombana tuweze kuyamaliza kwa sababu ni rafiki yangu na ni mwanamuziki mwenzangu. Yeah.
Yes, bana.